Kenya Kwanza. Woo! Laana! Laana! Laana imekuja Kenya. Laana! Nakwambia wewe laana wewe. Umetoa laana Amerika umeleta Kenya. Laana! Wewe Rigathi Gachagua, laana! Laana! Wacha tukwambie Rigathi Gachagua. Ulikuwa nchi ya kule nchi nje.
US.
Ukasema aje ati Harambee Stars ni jeshi. Ukasema Harambee Stars ni NIS. Wewe umekuja saa hii, Harambee Stars inakuja inashindwa. Tunakuambia Rigathi Gachagua, rudisha laana zako kule Amerika. Rudisha laana zako huko. Wewe ndo umesababisha Harambee Stars imeshindwa. Na tunakwambia maana hata jana ulishindwa kufika hata Cabanas. Ulishindwa maana ulijua hii ni Kenya. Hapa sio vile ulikuwa unafikiria. Na mimi nataka niseme hivi Rigathi Gachagua, na nataka ikufikie na ingie kwa masikio. Wewe ni laana kubwa na wewe hauwezi kuwa kiongozi kwa nchi hii. Na huyu mwingine anaitwa Malala mwenye ameshindwa kulipa magunzi. Huyu Malala huyu ameshindwa kulipa.
Jana.
Yeye alikuwa anafanya, yeye alikuwa anatapeli watu kule kwao. Anafikiri hapa ndo kule kwao nyumbani. Hapa ni Nairobi. Hapa ni Nairobi Malala, wacha tukwambie. Wewe na huyo kiongozi wako tunawaambia hii hamtawahi ona. Tunakuambia Malala, tunakuambia Rigathi Gachagua, hii Kenya hautatawala watu vile unafikiria. Tunakuambia Rigathi Gachagua, tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe ni laana kubwa zaidi, na ndo kwa maana ulichukua mtoto wa ndugu yako ukamweka ndani miaka 30. Wewe ni laana kubwa zaidi, na ndo kwa maana umeenda ukaenda ukachukua ukaenda kwa shamba ya kina Uhuru Kenyatta, ukaenda ukaiba pale makondoo mpaka ukakunya ndani ya shamba.
We, unataka wewe, ngoja.
Tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, tunakwambia hautakaa hii nchi, tutakuhoma arrest. Na mimi nasema Mheshimiwa Murkomen, huyu mtu tunataka tusikie amepelekwa koti ya katikati ya bahari, aenda afungiwe huko, tuone watu wa one term kama wanajua kuogelea wakamtoe. Tumekasirika kama Wakenya na tumekasirika, na ndio kwa maana mimi nilikuwa nasema huyu mtu afungiwe kule, asirudi Kenya. Ona amekuja Kenya, amelala tu hivi, laana zake zimeingia kwa Harambee Stars. Harambee Stars imeshindwa. Tunakuambia bwana, tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe hiyo DCP tunaikujia. Vijana mwenye mmeshindwa kuwalipa, hiyo DCP wanaikujia. Tumekasirika sana, na mimi nataka niseme hivi, hawa ndo wale watu wanataka kuua vifaa vya Wakenya. Ukiangalia huyu Rigathi Gachagua akaambia Wakenya waende wakatae kusikiza nyimbo za Samidoh, akataka kuua ndoto ya Samidoh, akataka kuua ndoto ya wasanii wengine. Ndio huyu tena anataka kuua ndoto ya watu wa Harambee Stars. Huyu ni mzee mwenye amechanganyikiwa. Huyu ni mzee mwenye akona uwivu. Ndio kwa maana anaenda kusema ati Ruto ana deal na Al-Shabaab. Na yeye ameua watu, hata ameua watu kule Molo. Amekula mpaka chakula ya IDP. Ametoroka na pesa za Wakenya. Mnakuja kutuambia nini bwana? Tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe na Malala, nyinyi ni watu wa one term. Rigathi Gachagua amekuwa mbunge one term. Amekuwa deputy president a half term. Ukiangalia Malala, Malala amekuwa MCA one term. Amekuwa senator one term. Amekuwa secretary general UDA a half term. Sasa hawa ni ma half, ma half, ma half. Hawa kuna mali wanapeleka Wakenya. Hawa ni laana tupu. Hata ukiangalia Malala aliambiwa na Atwoli, hautawahi kuwa chochote katika nchi ya Kenya. Wewe ni laana, na ndio kwa maana laana inaanguka na laana. Na tasema laana hii tunaikataa na tunakataa. Enda uambie mke wako akuombee. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wakenya tumekasirika na tuko na uchungu sana, maana Rigathi Gachagua angekuja kwa nchi, angebaki abakie huko kabisa, hatumtaki, angebakia huko. Na tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, tunakuambia whether you like it or not, tutanyamazisha hiyo mdomo yako na hautaongea katika taifa hili. Mheshimiwa Ruto, ukirudi nchi, tunataka Rigathi Gachagua wa muhomarest. Hatutaki kumuona akitembea, hatutaki kumuona akibwekabweka kama umbwa, hatutaki kumuona akibwekabweka kama malaya ndani ya lodging. Hatutaki, tumekataa, tumekataa. Na nikimalizia hivi, nataka niwaambie Kalonzo, Rigathi Gachagua amewakalia kama chapati. Matiang'i, Rigathi Gachagua amewakalia kama chapati.
Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua amewakalia kama chapati. Natembeya, Rigathi Gachagua amewakalia kama chapati. Nyinyi si ndume. Mbona mwanaume huyu alipokuwa nje mlikuwa mumeingia mmenyamaza. Saa hii mbona sasa ndo mnataka ati yeye sasa ndo aongee? Mimi nasema hivi, nyinyi wanaume, nyinyi bado hamjatosha unga.